Karibuni wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mulipo, twasema asante kwa kuwa mko pamoja nasi bega kwa bega. Wale waliosema kwamba M23 yuko Makobola waone sasa na wapate kupeleleza kwa makini. Ratisaji ilianza alfajiri katika jiji la Makobola, na kwa sasa wazalendo wako wanaenda wanasaka adui na kuingia nyumba kwa nyumba kupata kujua wapi pana silaha isiyokuwa ya wazalendo, sababu M23 alikuwa alishajiinfiltre kwa kujiingiza na wa vijana wengine mbalimbali ambao walikuwa wa kabila isiyokuwa ya Wabembe walioishi Makobola, walikuwa wakijiunga pamoja na adui. Tunawajulisha tariki 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 tumewasili na kudhibiti na kuendelea kabisa kukaa katika jiji la Makobola, Makobola zote mbili, na sasa adui hana nafasi kabisa. Lwanga mikononi mwetu, na kwa sasa tunafikiria kuanza ratisaje katika mji wa Kigongo. Kwa hiyo mahali popote mlipo wazalendo, jipeni moyo na tuzidi kusapoti wazalendo wetu pamoja na jeshi la serikali. Hawa wapi ambao wanakuja, wao ni wazalendo na wanajionesha kabisa kwamba hawatakubali tena kurudi nyuma, isipokuwa viongozi fulani ambao walipenda wasaliti tarafa la Fizi wamejikuta kwamba ni kibambazi, na tuliwatangazia kwamba askari wa jeshi wa serikali ambaye atajaribu kusaliti tarafa la Fizi hatatoka kwenye udongo wa Fizi, maana ni dawa ya wazalendo. Na tunashukuru sana kwa wandugu ambao walileta chakula kwa wazalendo. Tunasema hongera sana kwa vikundi mbalimbali ambao walijitahidi na kuleta mchango wao ili wazalendo wapate chakula, wapate vile vile vifaa mbalimbali. Tunasema asante na tunaomba usapoti wazalendo na kulaiki vipindi vyetu, jiabone, maana hapa ni habari. Inapotimia nyakati za jioni tutawajulisha kinaganaga nini inaoendeka, lakini kwa sasa msako kabisa wa vizuri sana huko katika vijiji vyote vya Makobola. Tunasema asante kwa wandugu ambao walituita na wale ambao walituandikia. Tuko pamoja nanyi bega kwa bega, tano kwa tano. Si mwingine ni Radio Television Ngyoku ambao yuko kufro kabisa wazalendo. Na mnajua katika hawa wa M23 kulikuwa wazungu ambao walikuwa mfro ya kutoka Kigongo ili wapate kuingia poripori, wapate kufika eneo wanaita Bikiabo. Bikiabo ni juu ya Mboko, ili wajue nini wanaweza fanya. Lakini mapambano makali iliyopitika jana, hawa wazungu waliaga dunia katika udongo wa tarafa la Fizi. Mboleo nzuri sana ya wazungu ambao italeta matembele pamoja na sombe mzuri. Tunashukuru sana kwa watoto wetu wazalendo waliokuwa kufronza miujiza Shaafa na kundi zote, Bwana Rene Tongwa, Bwana Makanaki, wazalendo wote kwa jumla, makundi zote za wazalendo kabisa wanapambana kwa roho moja ili wapate kudhibiti na kuchukua mji wa Uvira kwa masiku hizi. Shabani kwamba hata mnaposikia vikosi vinaongezeka jijini Uvira msiogope, hizo ni mbolea zilizokuja, sababu tarafa la Fizi lishakapambana na wazungu na Waarabu na watu wa kila aina. Msisahau walienda kuchukua Nigeria aliyekuja na madawa sana, lakini alibaki mboleo ya Fizi. Na sasa tunakusudia kwamba ni wakati Mungu alituaidia na wakati unatimia. Karibuni tena wandugu wasikilizaji kwa kusikiliza kibao habari ya kinaganaga, habari maalumu, habari za kweli kutoka katika shamba la vita Makobola zote mbili mikononi mwa wazalendo. Wale ambao walikuwa wakiwadanganya wajaribu tena kupiga simu ili wapate kujua kwamba jiji la Baraka vile vile tumekwisha kujua adui alitafuta penya wapi kupitia majeshi fulani fulani, na wamezingirwa kabisa. Mji wa Baraka umezingirwa zaidi, hata njia kutoka Bibokoboko hapo ni hatari kabisa. Wakisubutu mutasikia yale ambayo yatakaopitika. Tunajiandaa nafasi mbalimbali na tunasema asante. Ripoti mtaipata saa 2 za usiku ambao tutakuwa tulishamaliza kazi yote. Chao, tunasema asante. Ujiabone kwa kupata habari maalum.